Swali hili nimelipa kichwa cha habari kinachosema wanaume wasiojua mapenzi wataishia kudanganywa tu. Wanaume wasiojua mapenzi wataishia kudanganywa tu. Sikiliza swali hili. Dokta, anaitwa Ismail. Nilikuwa na mwanamke mara ya kwanza nilimfumania nikamsamehe, na mara ya pili tena nikamsamehe. Alipoonyesha dharau nikamfumania tena mara ya tatu nikamtimua. Akasema anaenda kwao, lakini dokta hakwenda kwao. Ukimuuliza yeye mwenyewe kwenye simu, uko wapi? Anajibu niko kwa wazazi kwetu. Ukiwapigia wazazi wake wanasema hajafika kwao, wanajua yupo kwangu. Halafu nikimwomba arudi anasema harudi ng'o. Dokta, nifanyeje? Naunganisha na swali lingine hapo hapo. Dokta, mume wangu anarudi usiku na akirudi mchana napigwa sana. Naunganisha na swali lingine. Naunganisha swali lingine hapa. Dokta, nina mke lakini kwenye ndoa hajatulia, nifanyeje? Naitwa Patrick mwingine huyo. Mke wangu alitoroka kaniachia watoto wadogo. Dokta, nisaidie arudi. Na haya ni maswali ambayo yameunganisha kwenye hilo swali moja, amesema kwamba wanaume wasiojua mapenzi wataishia kudanganywa tu. Sasa huyu mke wake amemfumania mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu akamtimua, lakini hakwenda kwao. Sawa, hakwenda kwao. Kuna message nyingine ambayo inafanana na hii, lakini itaingia kwenye swali lingine. Lakini napenda nikwambie kwamba kesi hizi za wanawake kufumaniwa zimekuwa nyingi sana. Sasa ningependa nikwambie kwamba tafiti zinaonyesha hivi, asilimia kati ya 67 hadi 84 ya wanawake wanadanganya wanaume kwamba wamefika kileleni, kumbe hawajafika. Hilo ni eneo la kwanza ambalo wanaume wanadanganywa. Eneo la pili, mwanaume atadanganywa kwamba anapendwa. Kuna message nyingine ambayo utaziona huko kwenye maswali ambayo atakuwa anayajibu. Atadanganywa kwamba anapendwa, lakini kutokana na ubahili wake kwa kumhudumia mwanamke, mwanamke huyo ataanza kuchepuka, na akikutana na utamu mkubwa kuliko ule wa mume wake ataanza kiburi, na yule mwanaume atamdanganya nitakuoa, atakimbia au atavunja ndoa. Wanaume wengine ni wababe, kila kitu ni amri, ufanye ninachotaka mimi. Hawataki kuulizwa maswali au wanajibu mkato mkato. Hao wanaume wa design hiyo watambulia kudanganywa tu. Wanaume wengine ni wagumu kuomba msamaha. Amekosea kweli, anajua amekosea, lakini ni wagumu kuomba msamaha. Wataendelea kudanganywa. Kwa katika maeneo hayo na mengine ambayo sikuyataja, ni jambo la msingi sana mwanaume ajiongeze, ajue ni jinsi gani ya kumfanya mwanamke aendelee kujisikia kwamba anapendwa kikamilifu. Sasa mwanaume mwenye tatizo la kuwahi kumaliza, sawa? Mwanaume mwenye tatizo la kuwahi kumaliza unaishia kagoli kamoja. Tambua kwamba mwanamke uliye naye aishatembea na wanaume wasiopungua watatu kabla yako. Lazima atalinganisha uwezo wako wa tendo la ndoa. Kama dada mmoja nyingine Vera, anaitwa Vera, nitamsoma kwenye message nyingine huko mbele. Anasema hivi, mume wangu akishamaliza ananiacha mimi sijafika popote, naona kama hajafanya kitu. Unaona, unafanya mapenzi na mwanamke, lakini mwanamke anaona kama vile unamchafua tu, hasikii lolote. Mwanamke mwingine anasema kwamba dokta, nikifanya mapenzi na mume wangu sisikii raha, lakini ni kwenye ndoto naota nafanya mapenzi na wanaume wengine nasikia raha, nasikia raha kweli, utamu mwingi mpaka natamani ndoto ijirudie. Unaweza kuona haya mambo yanamsumbua akili mwanamke, anaona hivi, mimi nina kasoro gani? Ngoja nitafute mchepuko. Sasa napenda kwambia hivi, napozungumzia kutokujua mapenzi, lazima ujue mahitaji ya mwanamke, sio tu tendo la ndoa umfiche kileleni. Sawa, kwa sababu gari sio magurudumu peke yake, kuna vitu vingine vya muhimu unapaswa vifanye ili mwanamke yule ajisikie anapendwa na anathaminiwa. Lazima uonyeshe kujivunia, uwe mtu wa shukrani, msifie mke wako kwamba nakupenda mke wangu kwa sababu uko hivi na hivi. Uonyeshe kwamba unamjali. Unapoondoka kwenda kazini asubuhi, mpige busu, mkumbatie, baby, ushinde salama, ukae vizuri na watoto. Unaporudi kutoka kazini, onyesha uchangamfu kwa mke wako. Simu weka mbali, unakuwa busy na simu ya nini? Umeioa simu, umeitolea mahali simu hiyo. Kwa mambo hayo ni mambo vitu vidogo dogo, lakini vina nguvu kubwa ndani ya uhusiano wa muda unaozidi miezi 6. Hili ni jambo la msingi sana. Sasa wewe dada ananipigia simu, ananiambia dokta, so kaka ananipigia simu, dokta, huyu mpenzi wangu kabadilika sana siku hizi, anijali kama zamani, imekuwaje?
Nikamwambia utakapokuwa na mpenzi wako nipigie simu niongee naye. Ananipigia simu. No. Anipigia simu nikamwambia kaa mbali na huyo dada. Niongee naye nimuulize maswali. Nimuulize maswali. Ambia daktari, huyu mwanaume gani? Huu mwaka wa pili hajawahi kunipa zawadi. Mara nyingine ukimwomba buku tu, maswali mengi. Buku tu naomba buku, maswali mengi. Mwanaume gani huyu? Unamwambia mwanaume, mwanaume ana unajua ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi yani sasa kaka mwingine kasalitiwa. Kasalitiwa. Yeye ni msabato, anamheshimu Mungu sana, akasema hatufanyi mapenzi mpaka siku ya ndoa. Mkaka wa kiume anafanya kazi mgodini, hela anazo. Anakuja ofisini kwangu, anambia daktari, sitaki kusalitiwa, nifanyeje? Nikamwambia mambo mawili matatu muhimu ya kufanya. Nikamwambia la nne, usisubiri mwanamke akuombe pesa. Akaniangalia akasema, daktari, hilo ndio kosa langu. Hilo ndio kosa langu. Huyu mwanamke hajawahi kuniomba pesa. Hajawahi kuniomba pesa. Unaweza kuona yeye alikuwa anajua yuko sahihi, lakini anasubiri aombwe pesa. Hii ni Radio Free Africa.